Shirika la maji kanda ya kaskazini mwa Ziwa Victoria linasema kwamba suluhu kwa mafuriko yanayoshuhudiwa eneo bunge la Budalangi kila mwaka na eneo zima la magharibi baada ya mto Nzoia kuvunja kingo zake pamoja na Ziwa Victoria kutokana na mvua kunya katika maeneo mbalimbali humu nchini ni serikali kuu kushirikiana na serikali za kaunti na kujenga mabwawa ya maji katika nyanda za juu. Robert Malala ni mwanahabari wetu anayesoma taarifa hiyo.
Mwenyekiti wa shirika hilo Dr. Julius Kones amesema kwamba swala la mafuriko hayo haliwezi kusuluhishwa kwa kujenga vizuizi pekee, ikizingatiwa kwa mvua ya sasa inanyesha kwa kiwango kikubwa kupita hali ya kawaida na kusababisha maji mengi na kuzidi vizuizi hivyo. Hivyo basi kuwepo na umuhimu wa kujenga mabwawa ili kudhibiti maji hayo.
Leo huu tumepeana blanketi, tumepeana chakula, tumepeana sabuni na vitu kadhaa. Na saa hii baada ya hii tunaenda kuzindua mashine ambayo itakuwa inasafisha maji kabla haijaletwa iwekwe kwa tangi, ili kuhakikisha kwamba maji ambao wale ambao wameketi wamewekwa kwa kambi wote wanapata maji safi ambayo haitaleta madhara yoyote. Tumeandikia tayari ministry watupatie budget, kwa sababu watu ni wengi katika mashule na maneno ya sanitation inakuwa ngumu hapa. Choo sasa ni kama sasa, kwa sababu watu ni wengi, pengine hata ikinyesha hapa inaweza leta magonjwa. Watupatie pesa kidogo tukuje tuanze kujengea vyoo vipya katika kambi ambazo ziko pande huu. We thought we had somehow contained the floods in Budalangi after doing the dikes. But you have seen what has happened here is that the water has gone beyond the dike. That means we have to do something else, and that is to construct dams upstream in Kakamega, in Trans Nzoia, upstream there. Before there were those plans, but there was a bit of resistance from the communities living upstream. But due to the ongoing rains as we speak, even those areas are now affected by floods.
Akiongea katika eneo bunge la Budalangi wakati wa ziara ya kupeana msaada kwa wahanga wa mafuriko ambao wako kwenye kambi mbalimbali eneo hilo, Dr. Kones amesema kuwa tayari wamekubaliana na viongozi husika kutoka maeneo ya nyanda za juu ili kutekeleza mpango wa kujenga mabwawa hayo ambayo yatafadhiliwa na Benki ya Dunia.
Now they are willing to allow the construction of dams upstream. Studies had been done, feasibility studies had been done, funded by I think by the World Bank, to have 3 dams upstream. I believe if we do those 3 dams upstream there, we are going to manage and contain not just the flow, the amount, but also the speed of water coming towards this region. Water levels imepita ile kiwango ambayo imekuwa kwa hii mto.
Witnessed in 1961.
Na wakati wa mwisho ilifika hiyo kiwango nasikia ilikuwa ni 1961. Kwa sababu ya mvua mingi imekuja. Hata ukienda Lake Nakuru, ukienda Lake Naivasha, maji yamepita sasa kiwango kwa sababu ya flows. So hiyo flows imejaa kwa lake. And from history, ukisoma history, hata huku upande wa Budalangi mahali watu wanaishi saa hii, utaambiwa ilikuwa lake hapo mbeleni, maji tu ilikuwa imeenda, lakini saa hii sasa inarudia kwao.
Kwa upande wake, mkurugenzi katika shirika hilo Boniface Mlama amesema kwamba changamoto kubwa ambalo linakumba wenyeji wa eneo hilo haswa waathiriwa mafuriko hayo ni ukosefu wa maji safi, na wameanzisha mikakati ya kuweka miradi ya kutatua uhaba huo.
We are also trying to do assessment, like area of concern is water and sanitation. We know that most of the camps are in the school institutions. Students will come to utilize these facilities. They will find the sanitation situation is very bad. So we need to see how we put in measures or help the institutions do na sanitation facility and provide for water, steady water in all the institutions that have hosted the victims.
Kuhusu suala la mradi wa kusambaza maji kutoka Sisenye hadi maeneo mengine ya Budalangi ambao ulikwama miaka ya hapo awali, Mulama amesema kwamba utatengewa fedha za kuukamilisha katika bajeti ya mwaka wa kifedha 2020-2021.
I want to talk of Port Victoria Sisenye water supply. We have done the study, that is the designs. It's unfortunate that we did not receive, it was not given attention the coming financial year. But we are going to push. We make sure that we bring the project on board.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa naibu wa gavana Moses Mulomi imepongeza shirika hilo kutokana na juhudi hizo ambazo zitasaidia pakubwa kukabiliana na changamoto ambazo wenyeji wa Budalangi wanakumbana nazo.
Ningependa kutoa shukrani kwa niaba ya gavana wa Busia kwa Lake Victoria North kwa kuweza kutupatia hizi vifaa, na tunauliza wadau wengine ambao wanaweza kutusaidia wakati huu watusaidie, kwa sababu pia upande wa COVID bado tunahitaji vifaa vya maji, kwa sababu lazima tunawe mikono vilivyo, tuweze kuweka social distance. Tunahitaji zaidi mambo ya maji na pia vifaa vingine kulingana na zile za utibabu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mbinu mwafaka za kusitisha mahangaiko ya mafuriko eneo zima la magharibi. Mtazamaji, mzee mmoja kutoka kijiji cha Malinyi eneo bunge la Ikolomani.